Ulimwengu una vitu mbalimbali vya kutisha na vingi vyenye kuogofya, lakini inawezekana umewahi kuvisoma au kukutana navyo. Leo nikukaribishe kwenye simulizi nzuri yenye kusisimua kutoka kwa kabila la Aghoris kutokea nchini India Kusini, watu ambao wanatumia vitu ambavyo kwa binadamu wa kawaida sio rahisi kuvitumia. Aghoris wanaishi katika eneo la kuchomea maiti. Chakula chao kikubwa ni miili ya binadamu waliofariki, lakini pia Aghoris wanatumia moshi wa maiti zinazochomwa kama sehemu ya kupata stimu. Aghoris hutumia haja zao ndogo kama sehemu ya kinywaji. Ama hakika kabila hili limekuwa na vitu vingi vya kutisha. Karibu nikuhadithie kuhusiana na Aghoris. Ama hakika Aghoris wanaogofya kweli kweli. Aghoris ni kundi la Wahindi ambao huchagua kuishi kwa hiari kwenye maeneo ya kuchomea maiti, na baada ya maiti kuchomwa moto huvuta moshi wa maiti. Hutumia majivu yaliyobaki kama mapambo kwenye miili yao, hula nyama za binadamu waliokufa na hutumia mkojo wao kama sehemu ya kinywaji. Aghoris hutumia mifupa ya watu waliofariki kuunda vitu mbalimbali, lakini pia hutumia mafuvu ya binadamu kama mabakuli ya chakula. Kundi hili la Aghoris huwa haliui watu ili kutafuta nyama za kula, bali wanasubiri watu ambao tayari wamekwisha kufariki. Kundi hili linaamini ya kwamba kifo ni kitu cha kawaida sana na kila mtu lazima apitie. Hatua hiyo inaamini ya kwamba binadamu lazima aishi kulingana na mazingira. Jamii hii inakadiriwa kuwa na watu jumla 82,000 na wanapatikana kwa wingi huko Varanasi nchini India, maeneo ya kusini. Hawa ndio Aghoris ambao kimsingi maisha yao yamekuwa ni ya kutisha na kuogofya. Hili ndilo kabila la Aghoris kutokea nchini India Kusini, moja ya kabila lenye maisha ya kutisha kweli kweli. Najua unatamani kufahamu undani zaidi wa kabila hili. Endelea kubaki na sisi kufahamu zaidi mambo mbalimbali yenye kutisha na kuogofya dunia yanayotokana na makabila tofauti tofauti yaliyopo ulimwenguni. Hii ni M-Media. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.